Yeah man, greetings massive and crew. Yeah man, this is amaica Media, amaica Radio, amaica TV. Every time we normally say hii ni sauti yetu tukiwa tunatoka kati kati mwa mji wa Kakamega. I go by the name of Roots Money.
Aizo mwenyewe. Semaje Roots?
Yeah, leo uko slow hapa, mimi ndio niko slow.
Ah, niko sawa. Niko fresh.
Yes, haya. Tuanze na Afcon ama tuanze na pasta?
Tuanze na pasta.
Pasta. Pasta na faint baada ya 79 hours.
Ngori ya pasta kufaint ni juu ya nini? Njaa ama exhaustion?
Bado usicheze. Inaweza kuwa hata ni furaha.
Alifaint furaha.
Inasema inaweza, unajua tuko ndani yake. Unajua tuko ndani yake. Inaweza kuwa
Ah, hii ndio kwa maana kuuliza wewe unaona inaweza kuwa nini?
ndio nasema hata inaweza kuwa ni furaha. No, unajua hapa ushaikuwa kwa finali ya futa, tuseme futa. Alafu timu yako ama timu imechapana kama 2-0 ni dakika ya 89. Ushaona kitu kwa study?
Hey.
Kila mtu simama, alafu ni nduru tu. Usikia, yani kama wewe ni opponent unaanzanga kutoka nje ya study juu unajua hii 1 minute imebaki, ni ngumu tufunge bao mbili.
Bao mbili, hii imeisha.
Sasa inakwanga hii timu ingine ni kuchia yote. Sasa ndio kitu ilikuwa Murang'a town pia.
Oh, walikuwa na mchia.
Ashapiga 72 juzi.
Ngoja, na huyu jamaa alianza kwanza when? Kwa sababu amesema amechapa 79 hours.
Si ni 2 days hizo. Ni 2 days, 2 days ni 40, 40, 48, ni 4 days.
Hiyo si 2 days.
Kama watu wametravel kutoka Busia kwenda kumuona.
Mtu wangu.
Unajua saa hizi ukiwa na do unatumia ku floss upate TikTok viewer.
Si unajua ni TikTok.
Lakini amedu kusimama si rahisi.
Na lakini yeye pia 20 minutes mtu wangu.
Ras.
Umechapa 79 hours.
Nakwambia
Ah, we Ruth wewe acha bwana. Huyu kijana haoni rekodi ndio hii.
So nakwambia hiyo hiyo kuona huoni rekodi ndio hii inaweza kufanya ulose. Unaget?
Alafu kitu kingine tena nimekuwa nauliza hata watu huku ndani rules. Ni sisi na hatujui rules na zile vitu zenye unaweza, kwa sababu huku nimesikia ati haudishi. Hakuna mtu anakuzuia kudishi.
Unajua ukidishi na kutoa kwa line.
Kwa line aje?
Ras, unajua
Nani amesema lazima uende kwa nini? Utoke uende
hapana, utaki hizo, utaki hiyo kujichafua.
kujichafua aje na poti? Ona.
Ngoja.
Roots, wacha nikuchapie kitu. Hapo ndo wazungu wanatuchapianga 10-0. Unaona mzungu akiona ndio hii Guinness World Record mbele yake hivi, atafanya juu chini apate Guinness hiyo rekodi, unapata? Hata kama itamaanisha atakuwa na hagi miti, akiletewa food, akilishwa na ameshika.
Hadi hao wameletewa vitu juu. Wajakuwa kipigwa na baridi, msana toka home na ile ya joto ile. Wamewekwa safe man. Unadhani kukaa kwa baridi 2 days ni rahisi? Wamewekwa safe. Yaani sema tu vitu zingine, unajua kitu kama pia kukula ni kama pia wametrain.
Mimi ningejipanga Roots, wacha nikwambie, ona kama ingekuwa ni mimi.
Unaona kudish digestion system haiwezi kaneo food man.
Ngoja kwanza, Majundo ana train. Huku nani ana train?
Kutrain self. No.
Hao watu sidhani kwa walijitrain Kenya.
Unaona kutrain, cheki nakwambiaje, like me tukiwa wadogo nilikuwa in a boarding school. So tulikuwa tukifunga, so kila saa tukiwa shule unatakanga tu kwenda lu lu lu. Lakini sasa tunajua tunafunga that week. Tunajua kwamba una travel kutoka distance ni 500 kilometers kwa basi. Sasa hii mambo ya lulu itakuwa shida. You start training yourself masaa za lu, ya kwamba nikiamuka ndio ndaenda lu, na kutoka hapo mpaka jioni. Hiyo time tuko primo, hakuna mwalimu wa nini tuambie tufanye hivyo. Sisi tunajua tunaenda kusafiri na story ati na msee kwa basi simama kidogo kwa bush. Sasa that week na ni msee mmoja alitufanya tukajua, alikuwa anaitwa nani, Roba. Alisema mimi sasa hii wiki na mambo ya kwenda nini masaa sijui saa 4 mimi star. Unajua next week tunaenda home. So we started practicing na mimi ninawakia up to date. So ni kitu ki practice. Kwanza tu food.
Unajua kukaa 24 hours bila chakula ni noma.
Lakini buda. Kwa kusimama 24 hours.
Ni mzito.
Ni noma.
Ni noma. Alafu yeye alikuwa ana advocate ya ugonjwa gani hii?
Unajua ya pasta nimekuwa nafuatilia tu juu juu tu. Wewe pasi, hata nimetaka kuuliza na rada na pasi.
Pasi pia ako na ugonjwa alikuwa advocate, ni vile jakuwa rada yake. Cancer nini ya DOP? Like, okay, Okay, hata kama hana, ana advocate.
Ako na cancer nani? Alikuwa ana advocate for cancer awareness.
Treatment. Hizo vifaa zikue. Tunajua ni express sana kufanya vitu scanning nini.
Obvious.
Sasa ndio kitu. Unajua kama Turu alikuwa na advocate ya mental mentally, Yes.
Miti. Mental awareness.
Sasa ni kama ni cancer hivi.
Oh.
Do you see another third person coming out?
Mtu atakuja kufia kwa hii kitu. Roots. Unasikia?
Kwenda huko.
Na mimi
Okay, lakini now it's balanced.
si ati naomba.
No, okay.
Kwa sababu ilianza na Turu.
Now
Turu wakati tu alimaliza 72 hours yake, si ndio? OC one time kufanyiwa check up. Pasi amefaint.
Huyu kwanza uliona vile kwanza Turu alikuwa anatembea.
Watatu atadai hapo kwa miti.
Si rahisi.
Sasa kama ya Turu Roots ilikuwa 72 hours.
Yeah.
Na Turu alikuwa anatembea design.
Unajua life kitu moja inakuanga tamu ni nini? Take risk. Only that.
Na utadai Roots.
Yeah, hiyo ndio life. Unacheki kama meli. Meli imeumbwa ama imetengenezwa kukua wapi?
Kwa maji.
Katikati, si hapa kando. So when you take that risk, ndio tunabambika. Na wewe pia unabambika tu kuko hapo katikati ya maji, unasahau kuna mashaka, kuna manini.
Yeye mko na mchezo sana. Unaona tukiosha sijui kinafanya aje tuna nice.
Unaget vitu kama hizo.
Wacha nikwambie.
Sasa hiyo riskness kidogo ninafanyaga pia life inakuwa tamu.
Roots, mimi nakuwa na one policy. Kwa nini urisk kwa kitu yenye haiko worth it?
Hii akiko wapi? So, atapata madoma nini?
How? Aje?
Sasa cheki katuru, uone siku hizi kanang'ara.
Turu, wacha nikwambie problem.
Uone vile kanang'ara.
Ni ukweli kanang'ara na it's because of one reason. Kenya tunapenda kiki. Na watu wengi wenye walimu award ni watu wenye wanapenda hiyo kiki wakuwe part of hiyo kiki.
Si ndio? Flosi. Na tunaweza sema pia pastor.
For example, Gava. The first thing Gava ilifanya after wamemdeny, unakumbuka ule jamaa ministry ya tourism ama sijui ilikuwa forestry, akimwitishanga hata ilikuwa kitu, sasa alikuwa na diet ya mdishi.
Kitu. Si ndio? Kitu. Yes, ndio kitu.
Baadaye after Turu ameshamaliza ametoka OC, kila mtu ameanza kumkimbizia the goodies, president amemuita State House, kamera ziko buda.
Yes, I.
Lakini kama ni majuu huko hivyo, hata hakuna mtu atakuwa concerned ati oh, kwa sababu that's your personal achievement. Unapata? Awase. Unaona sasa for example Pasi sasa amechapa 79 hours.
79 hours.
Next watatu mwenye atakam 90 hours.
Hata kama 90 hours.
Mtu atakufia kwa miti Roots.
Okay.
Mtu atakufia juu ya miti, ni akishika mti. Ai.
Angalia, turuke tu, tuachane na miti kidogo, turuke Afcon.
Afcon niko na shida gani tena?
Huyu jamaa, okay, ina shida.
Oh.
Tunaingia ma quarters pia, si ndio? Tunaingia ma quarters. Alafu kulikuwa na ule jamaa wetu anasimama ule auoni yeye ana relate na kina Turu kidogo, lakini yake pia ni ngori, si ni 90 minutes.
Patrice Lumumba. Lakini Afrika.
Ile yake pia ni ngori 90 minutes hablink na jamaa ako hivi. Alafu sasa kwa na drama ule player wa nini Mohamed wa Algeria walipowafunga, so Algeria ilitoa Congo. Walipowafunga jo alienda mbele ya yule man akajidundisha, yani akammock vibaya sana, ikaleta ngori. Umeona hiyo story kweli?
Ayo sijaona.
Imeleta ngori.
Mafans kwa steady.
Wacha hata mafans sasa worldwide. Imeleta ngori hadi Algeria. Timu za all imeenda kumwapologizia.
Ime apologize. Huyo man. Unajua man, jana nimeona picha man analia after Congo amechujwa.
Ni ngori, huo ndio fan.
Man alikuwa analia. Na si hata analia ati amekaa chini. Hiyo design yenye tu amesimama kwa stage na ameinua mkono hivi kama Patrice Lumumba alafu ana shed tears.
Huyo ni noma. We, machozi inatoka. Lakini sasa uzuri anaenda World Cup.
Kuna mwita World Cup. Wa Congo amequalify by the way.
Kongo inaenda World Cup.
Mtu wangu.
Tunapeleka gold huko, ama tunaenda kuchukua gold yetu.
US. US.
US, itakuwa tukifunga tu ndombolo kwa kona.
Ngoja. World Cup iko?
Si ni US, Ni 2027.
Si ni this year?
2027 ni Afcon. Ni this ngoja.
World Cup ni next year.
Z.
Not this year. See this next year.
Last ilikuwa
2022. Ninafanyika baada ya 5 years. So ni 2027.
2027. Oh, Afcon itakuwa the same year na World Cup.
Uko mbio kidogo, tulia bro, tulia tu.
Lakini maana ako sawa.
Afcon ina come next, by then ni 2027 bado kuna Afcon.
Si ndio yenye Kenya ta host.
Yes sir, yes sir. Huo maana kosa kumaanisha tunaweza muona Kenya akikam.
Huyo ni kama nani wetu huyu? Kolo. Huyu wa KK.
Patrice Lumumba. Na Kola na Lumumba nafikiri yule marehemu alikuwa ndo nani huyu? Ule alikuwa na Ingwe na Harambee, alikuwa na Nyungu.
Oh, Aizo.
Alikuwa anaitwa hizo.
Alikuwa anatoka Isaac nani?
Nakumbuka matanga yake ile alizikuwa kiceleb sana, lakini akiishi tulimwacha hoi sana.
Bas. Man.
Unaona kama saa Isaac nini Lumumba. Homeboys na film treat kama player.
In fact inafaa kuwe kwa mshande. I hope ako mshande.
Anafaa akue kwa squad, yani saa zile Homeboys zikiwe natoka ile basi ambayo iko na staffs ako ndani.
Kwa payslip yeye ako ndani.
Oh, yuta ako na kesi kotini
Juu ya Homeboys.
ya Homeboys. Unajua hizi ndio pali timu zetu pia tuachanisha.
Man.
We ni fan wa hii timu mpaka umepigwa mawe, lakini timu haiwezi kukurecognize.
But I hope anapata kitu.
Yeah man. Kolo na nani Collins anafaa ku nini?
Kolo nashuku anapata kitu. Ai, juu hiyo fan, unajua hiyo fan ile yenye unaumia in the process.
Truth. Na kuna mwingine pia nilikutana na yeye pia ni Homeboys amejipaint, nilimrekodi time fulani kwa TikTok, lakini sasa
Sasa huyo ni kijana ya hizo.
hey. Hayo umenipatia hii story. Kumbe nilikuwa nimemeet mtoto wa legend.
Bas.
Unajua machia.
So huyo alirithi tu directly babake.
Na anakaa budake ni vile bado haja.
Exactly. Hata ukiangalia character zake, unajua kuna distinguished, unaweza distinguish between the way Kolo ni fan na huyo mwingine alikuwa mtu ya madance.
Na vile watu huyo na kujipaka makala.
Kujipaka kala na dance dance ni nini. Kolo unajua yeye ni mtu ya drama, oh gun, nini, tua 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 ya attention. Lakini huyu jamaa mwingine ni sasa hata angalia huyu man, huyu kijana. So unaona hiyo ma character ya budake iko ndani ku dance dance
Huyo Aizo alikuwa ananibamba sana. Harambee Stars imepigwa lakini yeye ana dance.
mbaya sana.
FC imepigwa lakini yeye ana dance.
Furaha tu. Na mimi nashangaa mtu mwenye alimada alikuwa na, unajua sometimes, unajua tunaongelea topic mingi lakini tuongee tu. Mtu mwenye alimada hizo na mtu mwenye alimada Lucky Dube walikuwa na problems gani?
Kuna self interest. Suna kama Lucky Dube niko sure ni kiti cha ugavana kilimkula.
Alikuwa dai.
Yeah, Lucky Dube ndiye Didi alikuwa anataka ugavana. Hiyo ni kiti ya ugavana ndilimkula. Yaani hiyo niko sure.
Kwanza unajua wanaangalia hivi, yes, naweza kosa kuwa napenda ngoma za Lucky Dube, lakini unajua ni legend. Huyu ni legend mwenye hata South Africa yenyewe iko proud of.
Afrika mzima.
Hata kabla tufike hata Africa roots, South Africa tu kwanza.
Sasa.
Kwa sababu unaona ni design kama venye sisi tuko na hawa wakimbiaji wenye wakienda huko nje ni magold tu. Unaona kama kina hawa kina Beatrice Chelagat, kina nani nani hawa. Hao ni legend wetu. Kabla Afrika ianze kusema hawa ni wetu, kwanza ni sisi tume.
Sisi ni wetu.
Unajua wakati wameua Lucky Dube nikakaa hivi nikaanza kujifikiria, huyu jamaa mwenye alimada, yes, mnaweza kuwa na issues mko nayo, msee personal interest, lakini huyu ni legend. Huyu ni kama kwanza
So being that legend, hiyo sasa ndio ina make ni kuue, sababu wewe ukipanua mdomo people follow you.
national treasure.
Yani ni kama for example Putin, not Putin, alikuwa nani? Orezo wa Mero alikuwa anabonga na Orezo wa Portugal.
Trump hapa mgani?
Trump huyo. Alafu anamuuliza kuhusu Cristiano Ronaldo. Anasema definitely is the best player. So
Oh, wakati nini walienda White House. Nakumbuka.
sasa alafu tena unasikia Trump anamwambiaje, kumaanisha tunaweza muogopa kwa election. Unajua Cristiano is the most famous man Portugal.
But that's true.
So Cristiano kesho akisema nataka Orezo,
Portugal anaweza pewa.
atawahi, si hata anaweza, atawahi. Atawahi kwa sababu hata ile do yenye anatozwa ushuru kule Portugal, yeye ni kama kampuni.
Watu wengi, wacha nikwambie Roots, inaweza kulistia watu wengi sana wenye wamekuwa famous, wamekuja wamekuwa preso. Liberia simekuwa na George Weah, alikuwa footballer.
Alitatu Rezo hivi kwa sababu ya jina of footballer, na unajua ashaishinda Ballon.
Yeah man, yeah man.
Alimjenga.
So nakwambia ni being famous. Yaani ukishasema ha wakina ni YG Jim Cliff ule wa hayati.
By the way, uko right.
Si alikuwa anaishi Amero. Akatoka tu Amero ati anataka Orezo. Hayati. You know.
Wanakutoa.
So ukishajenga celebrity na umejenga community, unajua kitu ya kwanza aseme maselebu wengi wanaga ni community. Ni people are following me, people know me, people like me, people are sharing, but they are not your fans.
Hawajui purpose yenye wanakufollow.
Wajui anakufollow sababu anakuonea huruma, anataka uhit. Unaget? Anakufollow juu anaona huyu mse ana strain kwa hii hati yake, hakufollow juu ni die hard fans. Unajua kuna msee ungongea kuhusu Raila na kumada na story ni baadaye.
Hiyo ndio kitu ilikuwa inanishangazanga man.
Na bado si Raila pekee, hata tuongelee tu hao wachezaji Cristiano na Messi, watu hata Man U, Arsenali, Simba na Yanga, Gor na FC.
Ama mko tu na mnaanza kudundana. Bana. Mnaanza kupigana hapo mangome.
Watu wengi wamemadwa, mabibi wengi wameachwa sababu tu ya Gor na FC.
Noma sana. Man.
Unaona?
Noma.
Inakuanga ni ngori. So yani the moment usha create ile community na wase wako, watakuduia kile unataka.
Yeah.
Ni kama Andrew Kife. Kife wase wamemwambia rudi rudi rudi. Then amesema ni kama unataka nirudi kila msaa nitumie chwani.
Ako majuu sahi?
Sijui kama kwa wajua vile check hiyo post yake. Mimi nitumieni chwani chwani. Sasa mimi nataka kuona atatumiwa do ngapi juu niko sure kile mzee kitatumiwa mado.
No, ako na community no. Unaona hiyo YouTube zake zenye walishut? Alikuwa na community of subscribe.
Yes I
Si anybody tu unaweza subscribe, unalipia kusikia content yake, paid content.
yake. Simesikia tena anasemaje? For me to come back nipeni kitu. Sababu hii inani cost.
Huku naunda. Na huku tena naunda, ndo nikuje huko. Pia nataka nijihakikishie pia huko ninaunda.
Sasa in case atarudi kweli, tutajua kweli ana mafans.
Community.
Lakini kwa mkaga tu asubuhi
Kwanza kutuchocha kwa mtandao.
tubaki Amerika. Wewe ndio ulikuwa na story ya Amerika na Venezuela. Walikosania wapi?
Trump ameraid ni Venezuela.
Venezuela.
Lakini this is not the first time it happened.
Asharudi kwa. Kuna time ashatoa urezo wa Venezuela fulani, si ndio?
Panama.
Panama, ule mwenye alitolewa na akashutiwa na bibi yake live pia.
Yes.
Ama
Sasa huyu wa Panama alikuwa anaitwa Manuel Noriega. Kama ukikumbuka hiyo time kitambo kitambo, Noriega basi.
Noriega namkumbuka.
Huyo man, unajua kuna, unaona kama ya Venezuela perception ni drugs. Lakini hiyo ni surface perception.
Hiyo ni cover story.
Exactly.
Cover story.
Yes.
Now there is inner story.
The inner story ni mafuta. Venezuela ndio iko na the biggest oil reserve ama the largest oil reserve kwa dunia mzima. Inashinda hizi nini, hizi Middle East countries kwa oil.
Venezuela anapatikana continent gani?
South America.
Wako, pamoja na Mero yenyewe ni North America.
North.
So, Venezuela kwa kina Brazil huko.
Unajua kuna wase uconfuse.
North America
Uconfuse US na US ya America.
na yes sir.
America ni continent.
Yes sir. Kuna North America na South America.
Unapata? Na kuna Central America. Central America ni mali hii kina Isthmus Island, kina Cuba, kina Haiti zinapatikana.
Mexico.
Na Mexico, hiyo ni Central America. Alafu South America ni kina Argentina huko, Paraguay ni nini, unaget?
Yes sir.
So perception ya juu ni drugs mingi zinatoka Venezuela na president wao huyu Nicolas Maduro ndo analau, zinaenda zinaharibu, zinaingia Amero, zinaharibu vijana wa Amero na economy ya Amero na society ya Amero.
Watu hiyo.
So mara ya kwanza ilianza na ye kulipua nini, kubomb boats kwa ni Pacific Ocean ama Atlantic.
Bot za Venezuela.
Alleged ile yenye tu drone inaitrack inalipuliwa. So mimi sijui
Wasi wakiwa ndani. Haijulikani ni ya wasafiri.
sasa hawa confirm, wanasema tu alleged narco trafficking boats. So unaona tu picha drone inalipua. So ilianza na hiyo, ikaanza na hiyo, ikaanza na hiyo, ikaanza na hiyo, wanalipua lipua every day. So ilikuwa inaonekana ni kama kuna inner Issue. So akaanza na military build up after kwanza alianza na military build up kidogo huko, unajua kuna base ni Panama ama sijui, I think kuna island huko chini. So waka station huko majeshi US Army huko kidogo kidogo kwanza, ndo akaanza sasa kulipuanga hizo nini, hizo boats. So after hiyo akaona ni kama haiwork, cause I think ilikuwa the idea was kufanya huyu president wa Venezuela akuje kwa table kunegotiate mambo ya Unajua Venezuela sasa iko under heavy sanctions.
Mafuta. Haifanyi biashara.
In fact hiyo mafuta inatoka Venezuela illegally.
Mbona iko sanctions?
US ili sanction. Kuna backstory. Unajua hii story ya Venezuela ni ndefu.
Ni ndefu.
Wacha nirudi nyuma haraka haraka tu. Before, wakati walidiscover mafuta Venezuela, kampani za US ndo zilikuwa zina nini hiyo mafuta, unapata?
Venezuela. Kina Caltex.
Yes. Hata Caltex I think ni ya UK. Kuna zingine za huko tu. Maybe hiyo ni one of them. Lakini kuna companies hata wacha niseme ya US, Western companies.
Companies.
Unapata kina UK, France, nini nini, kina BP, kina Caltex, kina nini zilikuwa sasa huko, una get? So hiyo time hazikuwa nationalized. Nationalizing something ni kufanya ikuwe owned by the people. Unaona kazi, yani government ndio ina own. Unapata? Unaona venye hii issue ilitokea hapa ya Isulu ya gold, kwa sababu alitaka ile company inaenda kubuy ndio ikuje inunue hizo.
Gold, yeah. Your place.
Hiyo sasa, hiyo ni ku unnationalize.
Haikui for the people.
Haikui for the people. Unajua ikikuwa owned by the government, hiyo ni for the people. So wakati mafuta hizo western countries zilikuwa huko nini Venezuela, hiyo time president mwenye alikuwa huko hiyo time, sijui nani, nimesahau nani, aliingia na akanationalize mafuta ya Venezuela na akanyang'anya hizo kampuni rights na akazifukuza zingine, aka confiscate nini assets zake, unapata, na akazifukuza.
Company.
So after amefukuza, US haikuwa na option na hizo western countries zikaeka heavy sanction kwa Venezuela kwa sababu zilikuwa zina benefit kwa oil ya Venezuela.
Venezuela. Yes, sir.
So all that time nini imekuwa ina survive bila na hizo sanction, hizo heavy sanction inaitwa nini?
Venezuela.
Venezuela. Unapata? Though imekuwa ina hata ukiangalia kwa YouTube utapata watoto wako kwa oil fields wanafungua tu oil inamwagika tu. Bana wako na mafuta, si jokes.
Venezuela.
Kwa mashamba ya watu. Zile nini zinaitwa aje, zile visima zenye zile oil company ziliacha wakati walizifukuza, alafu Venezuela zikasanctioniwa. Ni playing fields, mtu wangu. Watoto wanaenda wanafungua matap, oil inamwagika, si jokes. But Venezuela kuna venye, si unajua kuna China, kuna kina hizi, kuna country kama kina India hazina mafuta na ziko na population kubwa, zinahitaji mafuta. Hizo zinanunua mafuta chini ya sasa inaitwa dark fleet. Tanka yenye nini, hizi boat bigi bigi hizi zinaitwanga tankers zenye haziko registered anywhere, zinaenda Venezuela, zinachukua mafuta katikati ya ocean, zina exchange na tanka yenye iko registered na country flag.
Ocean.
Unapata? So hiyo exchange inafanyika hivyo, Venezuela ina survive.
Inapata do.
So US ni kama imefika mahali ka realize ni aje hiyo method haiwork, kwa sababu China na hizi countries zingine pia ziko na uzito, ziko na do na ziko na do.
China na India ziko na uzito. Zina uzito.
Hata tukisanction hii oil ya Venezuela, still watauza hiyo oil the same way to Russia inafanyika. Si Russia pia walisanction oil yake, lakini Russia bado inauza.
Lakini iko na do.
Unapata? Because Russia inauza 90% ya mafuta yake China na India. Unapata? So wakati US wameona ni kama haiwork, ndo akaanza ni aje hawa wasee wako na drugs.
Wana madrugs.
Unaona? Lakini sasa ukifuatilia saa hii ndio unakuja una realize haiko about drugs, ni about oil.
Right.
Unapata? So juzi juzi juzi, nimesahau ni date gani? Special forces wametumwa Venezuela huko, wa kwanza kalipua nini inaitwaga zile za kuguard I forgot the name. Hizo huwa zinakuanga zinatumia sensors to kudetect foreign intrusion, kama ni mandege, kama drones.
Kama ndege.
Kwanza hizo walizitake out kwanza, ndo chopa zikaingia huko, wakabeba jamaa, wakalandishe US a stand trial.
US. US.
US. Unapata wase wengi wamecriticize hii move sana. Hata mimi hii najiuliza, Rusi, huyu ni president wa nchi ingine, yeye US iko na ile mamlaka gani ya kwenda kuabduct? Yaani ni kama wewe utoke tu kwako.
Hiyo si ndio abduction.
Hiyo ni abduction jo. Hiyo si kitu ingine. Hiyo kwanza si abduction, hiyo ni kidnapping and abduction.
We.
Na unajua Chali alifika kwa koti hivyo anamuuliza, unakubali hizi charges? Unajua Chali asema, "Ah, nyie endeni bana, mimi ni president of Venezuela bwana. Nyie hakuna kitu mnaniambia. Mimi ni president bwana. Nasimama hapa hivi mmenishika illegal, lakini mimi ni Hiyo ni title yenye mwezi nitoa.
Borezo.
Nilielectiwa na the people of Venezuela legally."
Sa anasimama koti na wife pia.
Hey, na wife yake sasa hata mimi nashangaa wife yake na hata Rusi tu nini turudi nyuma. President ako na mandate mingi, si kuangalia tu about drugs. Unapata mnashika aje jamaa na si yeye ndo anatuma hizo drugs? Mnashika aje jamaa kwa action za watu wengine?
Hata pengine ni hao ndio wana perform hizo action. Ndio wamshike.
Rusi, mimi kama mimi niko na dogi yenye nakusumbua, si ndio? Wewe unakuja unanikidnap mimi.
Bana, tutoe hiyo dogi.
Si wewe uweke ukuta dogi yangu isiingie kwako. Exactly. So watu wameuliza kama Trump ana criticize mambo ya drugs, mbona wasisecure?
Ukuta venye walifanya na Mexico.
Exactly. Hiyo ni one. Two, kumaanisha watu wenye wananunua drugs zenyewe wako wapi?
US.
Mbona sianze nao?
Wasibai
Kwa sababu demand ikikuwa chini, supply inarudi chini.
chini. So kesi imeendaje?
Obviously wamemkatalia. Hata Noriega ilikuwa the same thing. But Noriega ilikuwa because of the Panama Canal.
Huku nationalize.
Alikuja akainationalize na akachuja pia US.
Noriega walimshika.
Sasa Noriega naye alipiga 20 years US.
Walimku
After amaliza 20 years wakasukuma France pia.
asav.
Impunity mtu wangu. Lakini hiyo time kitu yenye nice about your time ni hii, kulikuwa na kitu inaitwa unilateral world order. Unilateral world order inamaanisha Rutsi, country moja ndio ina rule dunia, ndio the world police. Iko na all the powers ya kufanya kenye nataka. But saa hii unajua things zimechange. Country mingi sana ni Russia is a military power.
Iko kivyake.
Hata kama ina economic power ya US, lakini iko na military power ya US even more. Russia iko tu na nuclear yenye inaweza take out hii dunia yote within minutes. Hii dunia ikakosa face. China naye is an economic and a military power. So kitambo wakati ilikuwa ni unilateral. Kitambo wakati ilikuwa ni unilateral world order. US ilikuwa inaamua kenye inafanya. Sasa unajua haiwezi amua kenye inafanya. So wakati Noriega alishikwa hiyo time, US ndio kwa maana uliona alikaa 20 years US, then after amekaa 20 years wakasukuma France.
US
Sidhani kama nani ataka Maduro atakaa hivyo. Kwa sababu the biggest partner wa Venezuela, China.
na Russia.
Exactly.
Hata Putin amebonga anaambia
Hata si nini iko nini BRICS. Pia alisema. Alafu unajua tena kitu kingine ngori ni hii message yenye itaportray kwa world nini. Russia ili invade Ukraine. So far hujaona president wa Ukraine akikidnapiwa ama akiabductiwa. Unapata? China ina claim Mungu Taiwan ni part yao.
ni yao
Haujaona president wa Taiwan akikidnapiwa ama akiabductiwa. Venye US imefanya hivi imepea China na Russia legitimate reason ya kukidnap watu na US haitafanya anything.
ya kukidnap.
Unaget?
Yes, I.
Bad precedence. Sasa kuna Consequences ya action ya of which most likely it happen.
It happen. In every action there is a reaction.
Exactly. So reaction ya hii most likely ni Trump anaweza impeachiwa kabla amalize term yake, kwa sababu when you make this military action kama hii, you need approval ya Congress. Ni kama unakumbuka wakati Duale alikuwa defense minister, wakadeploy nini, wakadeploy majeshi kwa streets.
Ruto. Ehe.
So unajua ilihitaji nini? Parliamentary approval.
Bunge. Ehe.
Na hawakuwa na parliamentary approval hiyo nini, waka squash hiyo kitu. Unapata? The same thing pia ilifanyika huko. So most likely kitu yenye tuta witness impeachment ya Trump.
Impeachment. Nakubali.
Yes, haya. So huko ndo mambo inafanyika, lakini to the world si move fiti. Hiyo inaonyesha US si ule jirani, ule bully.
Ni bully.
Ni bully.
Ni bully kwa amefanyia huyu jamaa vibaya.
Unaona, ni bully. Wewe concentrate na mambo mengine. Alafu kuna analyst wamesema ni US ni tu, unaonanga ni last kicks of a dying horse. Yani ile umaarufu na ile ukubwa wa US inaisha.
Inaisha. Inaisha.
Influence inateremka. So wanajaribu kujisalvage na hii action, lakini mambo yao iliisha. Hao kitu nyambaki tu ni the dollar, the paper.
New York City. Hizo ndio kitu imebaki.
Na New York City. By the way, ushaikuwa na psyche ya kwenda majuu?
Hapana, kwanza hata US jai.
Mimi niliisha, mtu wangu.
Kwanza kuna wase nilikuwa nimeona wametolewa wase kama 14 ama 10 hivi. Wakenya wanafaa kudipotiwa. Ni kama waishu na madrugs.
Mi Kenya hii niliomba tu Mungu kitu moja. Sajo ukinibless tu na job fit yenye inanilipa fit na niji build boma yangu, nini yangu, familia yangu. To hell with majuu.
Majuu ibaki ama ndege.
Ai, kwani nini yenye iko majuu yenye huwezi experience huko kaka?
Kwanza wenyewe wanakuja huku kuenjoy life.
Wife ya nani sana anaishi huku? Ex wife ya nani ndo nani? Nas. Alihamia huku. By the way, hiyo ni story nyingine pia tutaongelea.
Utanichapia naona muda leo imeisha.
Hii muda leo imetukatika, lakini iko sawa, si tuna nice.
Malizia na jamaa.
Kama kawaida, kama dawa.
Yaman.
Shukran kwa kutoa company mazee. Imekuwa stories za ROOTSY na IZO.
True. Yaman.
Mimi ni Aizo mwenyewe na niko na mzee Isamba Khulu hapa.
ROOTSY ROOTSY.
Till next time.
Next time ni kesho.
Ni kesho.
Adios.
Si wanajua watu samee tu ilikuwa holiday kidogo, na pia unajua lazima tungeenda pia Christmas somehow.
Sasa ndio tumerudi.
So tumerudi, ni kila siku kama dawa kama kawa.
Sawa sawa.
Yes, haya. Adios.
Fiti, yeah man.